Watukufu wa Islam, leo inshallah katika muda uliobakia tutazungumza ulamaa ambao kwamba baada ya kuyafahamu maneno kama haya walifikia kusema kwamba bid'a yagawanyika, na wa kwanza kabisa ni Alimamu Nawawi katika kitabu chake Sharhi ya Sahihi Muslim akisema kwamba albid'atu bid'a ihdathu ma lam yakun fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bid'a maana yake ni kulizusha jambo ambalo kwamba halikuwa wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu akasema wa hiya munqasimatun, na hiyo bid'a ni yenye kugawanyika ila hasanatin wa qabihatin, yagawanyika vigawanyo viwili, kwamba kuna bid'a nzuri na bid'a mbaya. Nafikiri twaenda vizuri mpaka hapa. Alimamu Nawawi ndo alosema kwamba hapa haiwezekani, bali bid'a hapa zitakuwa mara mbili. Na ni kwa sababu gani zitakuwa mara mbili? Kwa sababu ile ambayo kwamba itaafikiana na sheria ambayo inkana minhu iko katika dini ya Uislamu, basi hiyo itakuwa ni hasana, na ile ambayo kwamba ma laisa minhu, hiyo ndo itakuwa nini? Itakuwa kabiha. Kwa msimamo huu pia ndo alioshika Alimamu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Majmuu Fatawa akisema albid'atu bid'atani, bid'a ziko bid'a ngapi? Mbili. Kuna bid'a iliyokuwa mahmuda na kuna bid'a iliyokuwa madhmuma. Kuna bid'a nzuri na bid'a mbaya. Na pia vile vile yuko Imam Adh-Dhahabi, Alimamu Adh-Dhahabi katika kitabu chake Siyaru A'lami Nubala pia amesema bid'a ziko ngapi? Bid'a ziko mbili, kuna bid'a nzuri na bid'a mbaya. Alimamu Suyuti pia akaeleza kwamba bid'a ziko ngapi? Bid'a ziko mbili kulingamana na mafumu namna tulivyoelezea kuanzia mwanzo. Na Alimamu Shaukani vile vile katika kitabu chake Nailul Autar kaeleza kwamba bid'a ziko ngapi? Bid'a ziko mbili. Alimamu Shafi anapokea riwaya na Imamu Al-Baihaqi katika Manaqib kueleza kwamba walmuhdathatu dharbani, mambo yaliyozushwa yako katika vifungu viwili. Kuna bid'a ambayo kwamba itakuwa hasana na bid'a ambayo kwamba itakuwa nini? Itakuwa sayia. Na vile vile Al-Imam Al-Hafidh Ibn Al-Hajar Al-Asqalani katika Fathul Bari anaeleza, anasema bid'a ziko ngapi? Bid'a ziko mbili. Akasema kullu ma lam yakun fi zamanihi, kila ambacho kwamba hakikuwa katika zama za Mtume bid'a ni bid'a. Lakini akasema walakinaha ma yakunu hasana, lakini kuna kile ambacho kwamba kitakuwa ni kizuri wa minha ma yakunu qabiha, na kuna yale ambayo kwamba yatakuwa ni qabiha.